Pride.
Lakini vile vile kwa kipekee kabisa tunawashukuru wale wote ambao wameungana nasi siku ya leo kwa ajili ya kuadhimisha ama kuzungumzia tukio hili la FIGO MARATHON. Simba kwa mara ya kwanza tumeamua kujikita na sisi moja kwa moja kwa nguvu zetu zote kwenye kusupport FIGO MARATHON. Sio tu FIGO MARATHON, Simba tumekuwa kipaumbele kikubwa kwenye kusupport juhudi mbalimbali za masuala ya kijamii, masuala ya kiafya na mambo yote muhimu ambayo yanawahusu watu mbalimbali. Simba tunaamini kwamba wapo wanasimba ambao wanahangaika hivi sasa na ugonjwa wa figo. Simba tunaamini ya kwamba wapo wapenda mpira ambao hivi sasa wanahangaika na ugonjwa wa figo, lakini Simba tunaamini kwamba wapo Watanzania hivi sasa ambao wanahangaika na ugonjwa wa figo. Watu wote hawa watatu wanahitaji nguvu yetu kama Simba ili kuhakikisha kwamba wanapata matibabu yaliyo sahihi. Ugonjwa huu kama ambavyo umezungumzwa na wataalamu hapa ni moja kati ya magonjwa hatari sana, na kama taifa tusiposhikamana pamoja kupambana nalo, maana yake ni kwamba wale ambao wanaugua hawatapata tiba sahihi. Matibabu yake ni expensive sana. Kama tusipowasaidia wale ambao wanahitaji matibabu, itakuwa ni ngumu kupata matibabu kwa wakati. Mwaka 2017 nakumbuka nikiwa mwandishi, mgonjwa wa kwanza wa figo alipandikizwa hapa Muhimbili. Kumbuka alikuwa anaitwa Priska kama sikosei, Eligaishi utanikumbusha vizuri na wewe ndio ulinialika. Alipewa figo na kaka yake. Ilikuwa mwaka 2017, miaka mitano imefika. Gharama za kupandikiza figo miaka mitano iliyopita ilikuwa ni milioni 21 kwa hapa Muhimbili. Kama angepelekwa nje ya nchi ilikuwa inagharimu kama milioni 81 hivi. Unaweza kuona ni Mtanzania gani anaweza akamudu gharama za milioni 21 kupandikizwa figo, lakini inawezekana mtu huyu akapata matibabu hayo kama kila mmoja kwenye eneo lake akasupport juhudi ambazo zinafanywa na hospitali ya Muhimbili. Na lazima tuseme tu kwamba swala la kusaidia wagonjwa wa magonjwa mbalimbali, tukishikamana kama Watanzania, tukishikamana kama Wanasimba, basi kila mmoja anaweza akapata matibabu na akarejesha tabasamu lake. Wakati yule dada amepandikizwa figo hiyo 2017, atoka wodini anaruhusiwa, ilikuwa ni hapo katikati ya Mwaisela na wodini, sikumbuki vizuri jina. Anatoka yule dada amevaa barakoa, lakini unamuona namna ambavyo anatabasamu. Kwa nini anatabasamu? Kwa sababu amepata tumaini jipya la kuishi. Sasa huyo ni mmoja. Tukishikamana kwenye FIGO MARATHON, tukachangisha fedha kiasi kikubwa, watu wengi wakapata matibabu, unadhani ni wangapi watatabasamu kupitia huduma hii? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi kama Watanzania, sisi kama Wanasimba, ni lazima tuwekeze nguvu kubwa kuhakikisha kwamba watu wetu, Watanzania wenzetu, Wanasimba na wapenda mpira kwa ujumla wanapata matibabu, wanapata tabasamu nyingine katika maisha yao. Amezungumza hapa profesa kwamba figo moja ya chanzo chake ni pressure, na kwenye mpira wa miguu kuna pressure kubwa kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana kwenye mpira wa miguu tukazalisha wagonjwa wengi wa figo. Sisi kama Simba Sports Club tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza raha kwenye timu yetu, mashabiki wetu wapate raha, waepukane na pressure ili kuondokana na uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya figo. Na kama unataka kukaa mbali na magonjwa ya figo, wewe kuwa Simba Sports Club, utaenjoy maisha. Sisi kama Simba tumedhamiria pakubwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na waandaaji wa FIGO MARATHON pamoja na Hospitali ya Taifa Muhimbili kwenye kumobilize wanachama wetu, mashabiki wetu, ili wajitokeze kwa wingi katika kushiriki FIGO MARATHON. Ili jambo hili liweze Lazima kuwe na watu wengi ambao wanashiriki na watu wengi ambao wanachangia. Kwa hiyo wanasimba ambao wanatufuatilia hivi sasa, tuwaambie tu ya kwamba sisi kama Simba jambo hili tumelibeba mazima, tumelichukua jumla jumla, kuwahamasisha wao wana Simba na wapenda mpira kwa ujumla kushiriki kwenye FIGO MARATHON ili kile ambacho kinakusudiwa kiweze kufanikiwa. Kwa kila mwana Simba ambaye hivi sasa anatufuatilia, anasikia matangazo haya, ajitambue kwamba anao wajibu mkubwa wa kushiriki FIGO MARATHON ili jambo ambalo limekusudiwa liweze kufanyika. Kama huna muda, huna nafasi, uko zako mkoani, uko nje ya nchi, uko taratibu ambao unaweza ukachangia. Lengo tu ni kumobilize fund ambazo itakwenda kuwasaidia wagonjwa wa figo wanaohitaji matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana FIGO MARATHON, asanteni sana hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sisi kama Simba tunawaahidi ushirikiano mkubwa, na kama ambavyo inafahamika duniani kote kwamba sisi ndio timu kubwa Tanzania na ndio timu yenye mashabiki na wanachama wengi. Tuna mtaji mkubwa wa watu, na watu wote hao tunawaleta kwenye FIGO MARATHON ili waje wachangie, waje wakimbie, waje washiriki. Malengo yetu ambayo mmeyakusudia, malengo ambayo mmejiwekea kwenye FIGO MARATHON Season 2 yaweze kutimia kwa 100%. Asanteni sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.